Katika makabila ya malaika ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea miongoni mwa malaika ambao ni wema, hawa wana jina wanaitwa ruhaniyin. Sasa hawa wananukuu hili jina kwa sababu ya kujinasibisha na ule wema wa wale malaika, ili aweze kumdanganya mwanadamu. Ndio pale shetani huyu anapomwingia mwanadamu anaanza kumpa habari ya mambo ambayo yamefichika, baadaye anaanza kumwamini, kumbe ni urongo mtupu. Chunguza anayekuwa na shetani huyu ruhani, unaweza kuta kwa siku anaweza akapandisha akasema fulani ni mchawi. Ama mwanamke ana shetani anaitwa ruhani, bwanake ametoka, kija anamwambia sehemu fulani umesimama na msichana fulani, na ule mume anajua kwamba ni kweli hiyo sehemu amesimama. Sasa imani inajengeka kwamba mimi siwezi fanya lolote kwa sababu mke wangu ataniona. Kumbe haonekani na mke, anaonekana na shetani. Sasa lengo lake nini kubwa la kuingia katika mwili mpaka alete habari kama hizo? Mwanzo kabisa nafikiri juzi katika introduction ya hii harakati ya mambo ya mashaitani niliwaambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya shetani ni adui kwetu sisi, na akatuamrisha sisi tumtendee shetani uadui. Sasa shetani tayari ashajiandaa na uadui. Uadui ambao amejiandaa nao huyu shetani ni kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote mwanadamu atapotea. Ndio katika Suratul Anfal, katika Suratul Araf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kwamba Ibilisi alayhi laana baada ya kufukuzwa peponi aliahidi kwa Mwenyezi Mungu akisema la ughwiyannahum ajma'in, tutawaangamiza wote. Akaapa, nitawaangamiza wote. Mwenyezi Mungu akamwambia, isipokuwa waja wangu ambao wananitakasia mimi dini, huwezi kuwapotosha. Katika kiapo chengine akaapa Ibilisi akasema, nitawasimamia kuliani kwao na kushotoni kwao na mbeleni yao na nyumani kwao, nihakikishe nitawapotesha katika njia iliyo ya sawa.